Daktari Feki nadhani bado tunamchekea.
Yeah.
Unanielewa? Kwa sababu mara ya kwanza baada ya kukamatwa tuna vyombo vya kisheria pale ambapo mtu asiyekuwa na vigezo anaweza akaingilia taaluma na kwenda kutoa huduma, kwa sababu madaktari wana leseni.
Vya sheria.
Yani huku
Yeah.
Yeah.
ambako waandishi wa habari na watangazaji tumekuja siku za hivi karibuni, madaktari na wataalamu wengi wa afya wana bodi ambazo zina wa regulate na kuweza kuwathibitisha, kuwaidhinisha, na wamekuwa wakirenew hizo leseni zao kila zinapomalizika muda.
Yes. Mm. Yeah. Leseni, yeah.
Kwa hiyo I thought baada ya kukamatwa kwenye attempt ya kwanza angewezwa kupelekwa kwenye mamlaka zinazohusika ili taratibu nyingine za kisheria na kinidhamu ziweze kuchukuliwa.
Mm.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu wa kwanza wa haraka haraka ni kwamba huyu daktari fake bado tunamchekea.
Mm.
That's one. Tukiendelea kumchekea huyu daktari fake atakuja kuua watu.
Yeah.
Yeah.
Unajua, moja kati ya eneo ambalo liko very sensitive ni eneo la afya. Inahusisha afya za wananchi na maisha yao. Yaani kosa moja linaweza likafanyika likagharimu uhai wa mtu.
Kabisa.
Sisi watangazaji na waandishi wa habari tunaweza tukafanya makosa na yakawa na madhara makubwa sana, lakini inaweza isiwe moja kwa moja.
Yeah.
Wahudumu na wataalamu wetu wa afya, kosa lake moja linaweza likagharimu uhai wa mtu. Kwa hiyo kama tutaendelea kumchekea huyu daktari fake, atakuja kuua wananchi, atakuja kuingia wodini, ataenda kutoa huduma kwenye vipimo visivyokuwa sahihi, kwa watu ambao si sahihi, na baada ya hapo tunaweza tukapoteza kundi kubwa sana la watu.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri kwa mamlaka zinazohusika ili jambo sio la kuchekacheka.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.